Wetangula. Ndugu yangu, jambo inazidi kuharibikia Wetangula na ndugu yake Tim Wanyonyi. Na nilisema na bado narudia kwamba Tim Wanyonyi, wale ambao wanajua Tim Wanyonyi, waambieni Tim Wanyonyi arudi Nairobi, kwa sababu governor wa Bungoma ni Mheshimiwa Didmus Barasa. Ya kwamba nikichaguliwa kama governor wa Bungoma itabidi muame Bungoma. Si maneno yangu, ni maneno ya Mheshimiwa Didmus Barasa. Ya kwamba Didmus Barasa ametoa onyo kali sana kwa wale watu ambao wanafikiria kwamba Bungoma ni yao kama Wetangula na ndugu yake. Kumbukeni kwamba Didmus Barasa amechaguliwa chini ya UDA, Democratic Alliance. So bila kupoteza wakati, tusikie yale ambayo Mheshimiwa Didmus Barasa anasema.
You cannot be the one saying that is so and so is most qualified to be governor of Bungoma, and that you do not want other people as well to also say that the people are qualified for your position. Hapana. Sasa wamekuja wananihangaisha, wananitisha, wananiambia ati Bungoma hii, ati wananchi wote mpaka Webuye West hapa, ati nyinyi mumehama, ati mumeenda kwa ule mtu ya kutoka Nairobi. Muko na mimi ama mumehama? Muko na mimi? Nione wale wako na mimi, wale wako na mimi. Mimi nimejileta peke yangu. Mimi nimejileta mbele yenu. Mimi nimekuwa mjumbe sasa itaelekea miaka 10. Kazi ambayo watu wa Kimilili walinipatia, kazi hiyo naipatia naimaliza by mid next year. Na hiyo kazi nikimaliza, mimi nitakuwa naomba watu ya Bungoma msimame na mimi, nikuwe gavana yenu, nikuwe captain yenu, tusonge mbele, tubadilishe kaunti yetu hii ya Bungoma. Wale marafiki zangu ambao wamekuwa wakinisema mabaya, akiwemo mjumbe yenu ya Webuye West hapa, mimi sitaki mumchukie. Mimi nataka muombee yeye, Mungu apatie maisha marefu, ndio 2027 mkipigia kura mimi nikuwe governor, tuone kama atahama ama ataendelea kukaa hapa. Na ukiona wananchi hawa vile mnanipigia makofi, vile mmenipenda kiasi hii, wanakasirika, wanakuwa na wivu, wanakuwa na pressure, hata kulala usiku usingizi haikui hapo. Pata mtu amesimama mbele ananikinga, nifanye namna gani? Nipite na yeye kabisa mpaka chini.
Na the reason why mimi kama mjukuu wa bunduki ninakubaliana na Mheshimiwa Didmus Barasa ya kwamba the reason why nakubaliana na yeye ni mbili. Number one, somebody like Wetangula ametumia hiyo influence ya Bungoma, yeye kama Moses Masika Wetangula kutajirika, but hatujawahi ona chochote ambacho inaweza sabika chini ya uongozi wa utawala ya Wetangula kule Bungoma. So ukisikiza Mheshimiwa Didmus Barasa ameamua kwamba kama noma noma, jua kwamba kumeuana. Na angalia kwamba pia amechaguliwa wapi? Bungoma, chini ya chama gani? UDA. Inamaanisha kwamba huyu jamaa ameshinda Wetangula na kili. So Wetangula na ndugu yake Timothy Wanyonyi kuchaguliwa kwao itakuwa ngumu sana 2027. Ndio maana nasema kwamba gavana wa mtarajiwa, dawa ya Wetangula na Timothy Wanyonyi na Mheshimiwa Raila Odinga ni Mheshimiwa Didmus Barasa. The reason why Didmus Barasa hawezi enda pamoja njia moja na Wetangula ni moja, kwa sababu maendeleo yote ambayo inafanywa Bungoma haionekani. Number 2, Moses Masika Wetangula amehusika na mambo ya kulease hizi kampuni. Webuye Pan Paper yeye imekuwa lease, lakini haifaidi, imekula kutu, imefungwa, vyuma zimekulwa na kutu, haisaidii Bukusu. Number 2, angalia kama Webuye Pan Paper, Webuye nini inaitwa Nzoia Sugar ambayo gavana wa Tanzania amejaribu kupiga nduru na kupiga nduru, lakini Wetangula ali manage kuweka goons na kuhusika na watu kulisi nini hiyo kampuni. So hizo ndio vitu ambayo Didmus anaangalia kwamba nikijaribu kunyamaza Bungoma kwetu itabaki mahame na mali ya wananchi ya Bungoma itaporwa na Wetangula akiangalia. Na akasema kitu kimoja, kuna wengine wametoka Nairobi, kuna wengine wanafikira kwamba hii kaunti ni yao, wanataka kuamulia wananchi wa Bungoma namna wataishi. Akasema kwamba nikichaguliwa mtaama. So hizo ndio vigezo ambayo Didmus Barasa hataki, kwa sababu Barasa ukikompea wabunge wa chama cha Ford Kenya ya Wetangula na huyu mbunge moja Didmus Barasa ni kama usiku na mchana. Barasa amechapa kazi safi. Barasa anashughulikia wananchi, masomo, majengo ya shule. Barasa anafanya vizuri. CDF anagawa vilivyo, watoto wanasoma vizuri, barabara zote zimepanuliwa Kimilili constituency. So ukicompare na wale wabunge ambao wako chini ya chama ya Ford Kenya ni kama usiku na mchana. Hawafanyi kazi, ni praise and worship ya Wetangula, lakini ukienda kwa ground vitu ni tofauti. So ukijaribu compare Wanyonyi Timothy, then angalia wale ambao failure ambao wanazunguka Wetangula, au failure wote wameenda kuzunguka nani? Wetangula, nani, Mheshimiwa Timothy Wanyonyi. So the reason why when Timothy Wanyonyi anaenda kushindwa ni one, kwa sababu wale failure ambao wamezunguka Ford Kenya usiku na mchana wakifelisha miradi ya kaunti ya Bungoma na kufelisha constituency zote za Bungoma ambayo imechaguliwa na chini ya Ford Kenya, wamezunguka nani? Mheshimiwa Timothy Wanyonyi. Wale ambao walikuwa nakula kwa Wetangula wameacha Wetangula, sasa hivi wamekimbilia nani? Timothy Wanyonyi, ili wajaribu kubrand Wanyonyi, kujaribu kumdanganya kwamba Bungoma ni ngome ya Wetangula. Ndugu yangu, Bungoma is gone like yesterday, na Bungoma ilitoka kwa mkono ya Wetangula kitambo. Ndugu zangu, kubalini ya kwamba Barasa Natembeya ndio dawa ya Wetangula. Na just believe me, huyu Didmus Barasa hapa mbele anaenda kushikana na mheshimiwa gavana Trans Nzoia, kwa sababu interest yake ni kuchaguliwa gavana, kufanya kazi namna mheshimiwa Natembeya anafanya kazi. Interest ya mheshimiwa Didmus ni kubadilisha Bungoma ifanane na kama Kakamega during Oparanya regime. So ukijaribu kucompare hali ama siasa ambayo Didmus anafanya na siasa ambayo Wetangula na nani anafanya, Timothy Wanyonyi, ni usiku na mchana, kwa sababu huyu Barasa amejitokeza kuzungumza tatizo la wana Bungoma, lakini Timothy ameletwa kwa sababu Nairobi kuna mtu alikuwa anataka kutolewa ili mwingine abaki ya kuibia wana Nairobi. So ndio ni the reason why nani Timothy akatolewa Nairobi akarudishwa ka nini Bungoma. Ndugu yangu, mambo imechemuka. Na hii, just believe me, kama hutaniamini basi siku moja utakumbuka ya kwamba kuna siku moja mjukuu alisema ya kwamba gavana wa Bungoma mtetezi ya wananchi ni Mheshimiwa Didmus Barasa. So the reason why napigania Barasa upato ni hii. Mimi si mwana UDA, lakini mimi ni Mkenya halisi ambaye anazungumza yale ambayo naona kwa ground ya kwamba Wetangula is no longer there Bungoma. Wetangula is no longer. Wetangula alitolewa kitambo sana kwa hii uongozi wa Bungoma. So ukijaribu kucompare Mheshimiwa Wetangula, ukijaribu kucompare Mheshimiwa Didmus Barasa, then upate ya kwamba blessing ya Mheshimiwa Natembeya na Barasa, ina kwamba Barasa atachaguliwa governor, na anachaguliwa kwa sababu yeye sio project ya mtu, anachaguliwa kwa sababu amekuja kujieleza kwa nini anataka kuchaguliwa governor na ni nini atafanyia wananchi. So ukisikia yeye anasema, "Oh, sijui yeye hana kilo," unaona sasa kina Wetangula, sijui wewe ni Mkonde, sijui wewe ni bana, isa ipo. Ndugu yangu, revolution is coming Western. Revolution is coming Bungoma. Kama kuna mahali ambayo imejawa na ukatili na ugunism ni Bungoma. Inajawa ugunism kwa sababu somebody ana feel ya kwamba ana own Bukusu. We cannot accept such nonsense ya kwamba mimi mjukuu na own some community ama some tribes somewhere, ya kwamba kama sio mimi hamtapata hizo kura. Lakini ukipewa wewe unapewa kwa masuala yako binafsi. Jamii yako bado wanabaki pale pale wakinung'unika. Jamii bado mali zao zinauzwa. Kama Nzoia. I'm expecting ya kwamba Nzoia Mheshimiwa Wetangula apiganie ili wao ibaki kwa mkono ya county government. Na apush. Wetangula ako na connection mingi. Anaweza push na yeye pia aweke share yake katika kwenye hiyo kampuni. Itafanya azungumze na governor. Lusaka pia aweke share yake. Azungumzie na wale wabunge waweke share zao ili hiyo kampuni kuwa ya jamii, kampuni kuwa ya county. The same same inasema ya kwamba mali ya county inafaa ibaki kwa county, ama shamba la national, shamba ya government inafaa ibaki kwa under county government, sio under national government. So the reason why huyu Mheshimiwa Wetangula hatasaidia ndugu yake Timothy Wanyonyi na mambo kama hayo. So ndugu yangu, Bungoma kimeumana, na Bungoma lazima tulete mageuzi. Watu wamechoka kudanganywa na mtu mmoja. It is high time, ama ni wakati bora tuondoe uongozi wa ukoloni, tuondoe uongozi ambao wanafikiria kwamba ni sisi, kama sio sisi bana, it is high time ya kwamba mwananchi huyu common man, my friend, kama kuna mtu amefanya kazi kubwa Bungoma County kama mbunge ni Mheshimiwa Didmus Barasa. Ndio maana tunapigania Didmus Barasa Opato. We need change. Si kana kwamba mimi nikiwa kwa Jubilee ama mimi nikiwa kwa ODM sasa siwezi support mtu fulani. We need change in our county. We need change in our constituency. And we need change in our national politics ama national government, kwa sababu we have some competent people ambayo hao wenyewe hawajui wanaelekea wapi na wanaenda wapi bwana. Lazima tujue ya kwamba ni nini ya muhimu ya kuchagua na watu. So mfano bora ni huyu mjumbe Didmus Barasa. Mimi nasema mimi ni mtu anatembea damu, but kama nimeona uongozi nzuri kama huyo wa Barasa, napigania Opato. Najua some people from the camp of my boss Mheshimiwa Natembeya wako na mtu wao, but huyu mtu wao hatachaguliwa governor. Ukweli hatuwezi sukuma vitu wezekani. Huyu mtu ambaye katika kwenye kambi ya boss wangu Natembeya ni ngumu sana kuchaguliwa. Mheshimiwa, ngumu sana kuchaguliwa. Mtu ambaye atachaguliwa 2027 kule Bungoma County kama governor ya wananchi ni Mheshimiwa Didmus Barasa, kwa sababu Barasa anazungumza tatizo la wananchi. Barasa ni kama Natembeya. So wacha tu niseme kwamba kwa sababu yeye ni mtu wa Ruto, wacha tu niseme hivyo, but ukiangalia siasa ambayo anafanya, anafanya siasa ya safety, ya kwamba anataka kuchaguliwa. Na ndio maana unaona siku hizi aliachana kupigana na Mheshimiwa Governor Natembeya, aliachana kitambo sana, kwa sababu alikuja kugundua kwamba kuna some part ambayo Natembeya amechukua kule Bungoma. So akijaribu kulima Mheshimiwa Governor Natembeya atapoteza. Ndio maana unaona siku hizi amenyamaza, anacheza tu Ruto na yeye, Ruto na yeye, hataki kuingilia Governor Natembeya, lakini anaingilia nani? Huyu candidate ambaye ametolewa Nairobi. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Kunyata. Kama ni mara yako kwanza, nakuomba nipe support ya kusubscribe, like, comment. Tukutane baadaye. Kimeumana Bungoma County.